Habari ya muda huu, mimi naitwa Saidi Bunduki. Leo nakuletea tukio langu mimi mwenyewe binafsi. Hii mambo bwana ilitokea mwaka 2010 baada ya kufeli mtihani wa kidato cha 4 2008 ile. Nikarudi kijijini, nikakaa kule, nikaona mambo hayasomeki. Mzee bwana akanishauri, nilikuwa mimi na mwenzangu anaitwa Hasani. Nyinyi bwana niwapeleke VETA mkasomee ufundi. Tukamwambia sawa, haina shida. VETA wapi? Tanga. Tukaondoka mpaka Tanga kutoka kijijini kule. Kufika Tanga kule META huwa wanakuwa nani VETA kule unachukua form unajaza, alafu unairudisha, alafu unasubiria mtihani. Umeona bana? Basi tukafanya hivyo. Tukafanya mtihani ule baada ya kurudisha fomu. Mtihani ulikuwa rahisi sana. Yaani mtihani hata mtoto darasa 3 afanya. Ni vijihesabu tu vya kujumlisha vya kunini. Ila mimi pale nilikuwa na lengo langu. Lengo langu ilikuwa ni nataka ufundi wa magari ama ufundi wa umeme ama ufundi wa yaani mambo ya mitambo mitambo, lakini sikutaka ufundi wa mwingine wote zaidi ya hivyo. Na niliahidi nikikosa huo basi mimi narudi zangu kijijini kulima. Baada ya kupiga ule mtihani tukaambiwa majibu yatatoka mwezi wa 10, nafikiri ilikuwa kama mwezi wa 8. Majibu yalivyotoka bwana, tukaenda kule na baba na mwenzangu yule. Yabandikwa pale ukutani. Mimi bwana walinichagulia ufundi wa kapenta, kuchonga vitanda, meza. Nikacheka nikasema halo hapa hapana. Mwenzangu alichaguliwa ufundi wa kuchora. Kuchora, yani mambo ya sanaa za kuchora chora, kuandika. Na yeye ndio ilikuwa kitu anataka. Kwa hiyo akapita. Mimi bwana nikamwambia mzee bwana mimi hapana. Mimi sitaki. Akasema basi sawa. Kama vipi nikupeleke madrasa ukasome? Nikamwambia pia hiyo heri. Pale pale Tanga mwenzangu kwa hiyo akabakia VETA, mimi nikarudi kijijini kujiandaa ili nije wapi? Madrasa. Kuna madrasa moja kubwa pale. Kule kijijini nilikuwa nasoma, lakini nikaona nikapate mwendelezo mkubwa pale. Mwaka uliofuata, mwaka ule ule nikaenda pale bana. Kaanza madrasa pale, nikapokelewa vizuri. Nilifurahi kwa kiasi fulani, lakini furaha ilikatika baada ya kufika pale hakuna hata mtu ninayemjua. Yaani wala hakuna mtu aliyetoka wilaya yetu wala kijiji chetu. Na mkoa ni ule ule wa Tanga. Huo ugeni ulikuwa sawa nchi hii. Lakini wakaniuliza pale wale walimu, bana unaitwa nani? Kabila nini nini? Mimi ni Mzigua kwa bahati nzuri. Kwa hiyo kama kabila yako ni Mzigua, utatafutiwa mwenyeji wa Kizigua. Kwa Mpare utachaguliwa mwenyeji wa Kipare, yani ili angalau usijisikie mgeni sana. Basi akaitwa jamaa mmoja alikuwa anaitwa Mohamed Bakari, maarufu alikuwa anajulikana kama Mohamed Mzigua. Yule bana ndo alikuwa, yani kwa kuna lugha moja pale wanaita, mimi ndo alikuwa nyoka wake. Yeye alikuwa ng'ombe wangu, yani kiongozi wangu. Kwa hiyo ilikuwa kwa sababu mimi ni mgeni pale, labda nataka kwenda kununua kitu fulani, namuuliza bana, hapa maduka yako wapi? Utaratibu hapo unakwendaje? Hapa tunafanyaje? Hivyo yule bana. Tukaishi pale, lakini kadri tunazidi kuishi na maana unazoea, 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 unazoea. Kama miezi miwili mitatu hivi nikawa na mimi ni mwenyeji pale kiasi fulani, mambo yanakwenda. Umeona bana. Sasa kawaida pale madrasa kulikuwa na kuna walimu wengi sana. Maana wanafunzi ni wengi kama 600 hivi. Na walimu zaidi ya 20, 30. Ila baadhi ya walimu walikuwa na mashamba sehemu tofauti tofauti. Umeona bwana, tofauti tofauti. Sasa huwa kipindi cha kilimo, kipindi cha palizi, mwalimu anaweza akachagua wanafunzi 6, 10, mnakwenda shamba, mnakaa kambi kule kama wiki, wiki mbili, mnafanya kazi, mnarudi. Ina maana yeye anawaandalia chakula nini na nini, mnakwenda kule. Siku moja bwana nikaona ngoja nijitusu na mimi kwenye ule misafara ya shamba ile. Niende huko shamba na mimi nikakuone, kwa sababu nilikuwa na hamu ya kutembea tembea kidogo. Maana pale chuoni bwana ilikuwa unabanwa, hakuna kutoka. Likini nini weekend ni siku ya Alhamisi na Ijumaa. Siku zingine zote ni humu mzee, sheria kali. Basi kaenda shamba kule na jamaa zangu kama 6 hivi. Ila sasa huku nyuma wakati tunaondoka kulikuwa na taarifa ya kwenda kwenye maulidi sehemu fulani hivi.
Ila kwa sababu sisi tulikuwa na safari ya shamba, ina maana ile taarifa ile siku ilipofika sisi tulikuwa kule, hatukuweza kwenda, na ni mbali, sehemu moja hivi wanakuita Mtakuja. Ukitoka Tanga kama unakwenda Dar, kabla hujafika Muheza kuna kijiji fulani kinaitwa Mkanyageni. Pale Mkanyageni unashuka, unaingia upande wa kulia, unatembea masafa marefu huko. Ndio huko shamba liko tunakwenda. Tulipofika kule bana, shughuli ya kule ilikuwa ni kupalilia palizi. Mahindi kama eka 6 hivi. Natakiwa zipaliliwe ndani ya wiki moja ziishe. Umeona bana. Tulipofika kule tukaanza kazi. Kazi ilikuwa ni palizi. Tuna kiongozi wetu, naye ni mwanafunzi lakini mwenzetu kidogo kidogo ni mkubwa. Bana, tulikuwa tunapiga kazi ndugu yangu. Unaamka saa 11 unaswali. Saa 12 mnaanza kulima, maana kunakuwa kumepambazuka. Unalima, yani unapiga jembe mpaka saa 5 au saa 6. Unakwenda kibandani, unapikwa uji. Au saa nyingine tunapiga mzee mpaka saa 7, unapikwa ugali kabisa. Hebu fikiria mwanangu, unapiga jembe kuanzia asubuhi mpaka saa 7. Chakula saa 9 unarudi tena mzigoni. Hiyo kitu mpaka 12. Ndio ikawa maisha hivyo. Tumekwenda siku ya kwanza, siku ya pili, wale wenzetu wakaenda kule kwenye maulidi kutokana na ile taarifa ambayo tuliiacha kule, ile siku ikawa imefika. Basi kaenda, ila kwa bahati mbaya wakati wanarudi ile sehemu kule maulidini kunaitwa Kibafuta, njia ya kutoka Tanga kuelekea Mombasa. Wakati wanarudi ilikuwa saa 7 za usiku. Wametokea na njia ya huku kwa Minchi, kwa wenyeji wa Tanga unaelewa vizuri. Ukitokea kwa Minchi roundabout unakuja na mabanda ya papa, kuna roundabout nyingine pale ambayo kuna mgawanyiko, njia hii inakwenda naniyo Tamta, hii inarudi mjini na hii inakwenda Pangani. Pale kwenye roundabout ile bana, ile gari pale ikazunguka, ikende ikapiga chini, ile gari ikende ikapinduka bana. Ile gari pale ikapinduka na wanafunzi walikufa sana. Pale pale kwanza walikufa watu 11 na wengine walikwenda kufia hospitali. Walioshuhudia tukio wanasema kwamba kuna kauli mbili. Wengine wanasema gari ilikwenda, dereva alijisahau akaenda akagonga ule ukingo wa roundabout ndio ikaenda ikabinuka. Mwingine anasema dereva alizunguka, alikuwa na mtindo wa kuzunguka hivi, ile watu wanaona raha, kapiga ya kwanza, kupiga ya pili kitu ikakosa direction, ila sisi hatujui. Bwana, tunakuja kupata taarifa ni saa 12 asubuhi kabla hatujaingia shamba. Jamaa yetu mmoja naye alikuwa anasoma kule, lakini anakaa kule kule maeneo ya shamba. Tumelala tunasikia jamaa anakuja. "Oh, amkeni mwanangu, amkeni." Kuna nini? Gari imepinduka mwanangu, wanafunzi wote wamekufa. Amkeni. Bwana, taarifa ilitushtua sana. Tukaamka. Imekuwaje? Sema mwanangu, tumepigiwa simu. Ile gari iliyokuwa inakwenda kwenye maulidi, wakati wanarudi gari imepinduka pale mjini, wanafunzi wamekufa kinyama yani. Kwa hiyo ikabidi sisi kule kazi tusitishe yani, ikawa tuna mtihani. Tukatoka faster faster, tukatembea mpaka barabarani, tukapanda gari kurudi mjini. Bwana, tunafika eneo la tukio. Ni huzuni. Ilikuwa mida kama ya saa 3 hivi au saa 4. Damu yani imetapakaa kila sehemu, raia pale tena wanafunzi washaokolewa pale, waliokubakia wengine walivunjika mikono, wengine walivunjika miguu. Bwana, hiyo sitoisahau. Tukaenda hospitali kuwaona kule baadhi ya wenzetu na waliofariki. Da, sasa ulikuwa ni msiba. Mpaka muda ule wengine wanaendelea kufa ambao walikuwa mahututi. Idadi ya waliokufa bwana walifikia 17. 17 wale kulikuwa na mmoja ni Malawi, maana pia kulikuwa na wanafunzi pale wa nchi za nje. Kulikuwa na Malawi mmoja naye alifariki na wengine wa hapa hapa wenzetu wa Tanzania. Baadhi ya jamaa walivunjika mikono, wengine walivunjika miguu, lakini wengine pia walitoka salama salmini bila kuumia sehemu yoyote. Tukarudi madrasa kule, mazishi yakafanyika. Yale mazishi wale wazazi walitangaziwa, waliambiwa kuhusiana na taarifa ya msiba ule, wazazi ambao watoto wao walifariki. Kwa hiyo kulikuwa na option mbili. Kama mwenyewe utakuja kuchukua mwili wa kijana wako sawa, gharama zilitolewa pale pale, utasafirishiwa mpaka sehemu unapoishi. Wengine lakini pale kuliandaliwa mazishi kwa wale ambao watakubali, basi ifanywe sala ya pamoja pale, likatengwa eneo, wakazikwa pale. Nafikiri wengi walizikwa pale, ilikuwa kama watu 11 hivi. Da, siku ya mazishi bwana ilikuwa ni huzuni sana.
Watu walikuwa ni wengi, yani watu walikuwa ni wengi sijapata kuona. Lakini jambo lilikwenda vizuri. Ilikuwa tulipata likizo kama wiki moja hivi baada ya shughuli ile, kutokana na mfadhaiko tena wa akili hazikukaa sawa, ni rafiki zetu wamekufa, wengine wameumia sana. Ilikuwa ni msiba sana. Hiyo ni siku ambayo kwa kweli ile tukio sitolisahau. Umeona bana. Ile hali ikaenda ikaisha, chuo kikafunguliwa tena, tukaendelea. Sasa tukaona ni bora turudi shambani tukamalizie kiporo chetu cha palizi ile, kwa sababu mahindi yalikuwa yashakuwa yashafunikwa na majani pia. Tukamalizie alafu turudi kuendelea na masomo. Tukafanya hivyo. Tukarudi kule. Kurudi kule, kile kilikuwa ni kipindi cha mvua mvua. Tukakaa siku ya kwanza tukapiga kazi, ila usiku mvua ilinyesha sana. Mvua ilipiga kubwa sana, nakumbuka siku ile. Usiku ule mpaka tunalala. Usiku tukiwa tumelala tulipata tukio jingine. Tumelala kabisa usingizi, yani hakuna ambaye yuko macho. Nikawa nahisi kama naota hivi.